Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mtu ambaye atamfuturisha mtu mfungaji ambaye mtu ambaye atamfuturisha mtu aliyefunga, basi atapata malipo sawa sawa na yule aliyemfuturisha, na huyu aliyefunga hapungukiwi na chochote katika malipo yake. Kwa ni kheri kubwa sana kufuturisha, lakini sasa isifike mahala kwamba tukautumia kwamba akina mama muda wote basi wanabakia tu na ibada hiyo hiyo moja tu. Tuwape fursa akina mama na wao kufanya ibada, kupata fursa ya kufanya ibada nyingine, hasa katika kipindi hicho maalumu cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tunasema kwamba kiujumla hatuzuii wala hatusemi kwamba ni ubaya watu kuongeza, ikiwa ni kwa ule uwastani ambao utawafanya waweze kuwashirikisha wengine katika kufuturu, lakini isifike mahala ambapo sasa unakuta kwamba mtu yeye mwenyewe tu kila siku anafuturu futari 5, 6, 7, na inafika mahala ambapo kwamba sasa baadhi ya vyakula vinatupwa, haviwezi kuliwa na kumshughulisha zaidi mwanamke. Kwa hiyo tukifika huko sasa tutaingia katika makosa.